Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm very, very happy to be here in Mwanza. I see this nice, nice city, good people, and also we are coming here with all the team. And more important for our team is the player. Player now they are ready, they are prepared for every games, and we know that this game is against Pamba Jiji. It's tough because when I come the first time, I play against this team, and it was tough game also. But we know now all the teams, and also we have improved because we know when we play outside Chamazi, we must to be prepared not only physically or technically or tactically, we must prepare mentally. And I know that my players now, they are very, very strong mentally, and we don't want to lose the point. And we know the team who we play against has good, good players. The players, they are big body, huh? But also we know that we are teamwork in Azam Club, and our strength is to work together with the player and staff.
Coach, can you accept to see some rotation for new players in your squad towards the tomorrow match?
Yes, you know that you have playing only 2 days before, and all the players have making effort. Perhaps I have one session today. I don't have now in this time idea, but I wait for the session. Of course, I have new players. I have players who was injured, they come back, and also I have one team who is very, very, very cohesive, very strong, and I want to take this point more important because I know when you play each game and you have the same players, they be ready every time to be cohesive and to communicate very, very good, because they know strategy. They have players more games between us. So perhaps I can make rotation because you know now you don't. I know that, or I think that only I have only 11 players who start. I have bench also who have good players, huh? And I can make rotation when I make substitution. So this is not only training or playing the game, but the changing the players when you see that they can give us more, more, more power in the game.
The last win of with KMC, how motivated you physical, tactical about the next game?
You know, the players now know my philosophy, and I have good communication with players. And now I don't only to speak with them. When I see the players, they know me, and I know my players. So we have good communication. They are motivated every game to win, because I push every player to do his best, to give 100% in each game. This is motivation. I tell you before that I have good players now, talented players. I love my players. They have talent youth. They are talented youth. Physically, they work very, very hard, and also tactically, they are smart. They understand easily. But one thing is important, and to have personality, and to have ADN from Azam Club. Now I think that we have a strong mentality with my players.
Na kwanza ninamshukuru Mungu tumeweza kufika Mwanza salama na inshallah tumejiandaa vizuri na tutegemee matokeo kutoka kwa Azam kesho.
Nyinyi kama wachezaji kuhusiana na Pamba Jiji, Ni moja kati ya timu ambayo usajili wake umefanya vizuri. Moja kati ya kitu nikikuuliza Sadun, kipi hasa kina wastua nyinyi pale ambapo mnaisikia Pamba Jiji na mnakuja kucheza nayo CCM Kirumba?
Kwanza kwenye ligi yetu hakuna timu ndogo. Timu zote zipo vizuri na tunawaheshimu, na inshallah mimi naamini kesho Azam atapata matokeo mazuri.
Mnacheza away, mmeshazoea kucheza kwenye carpet, pengine kwenye viwanja ambavyo mnamudu mchezo kuchezeka, sio? Against Pamba mlishindwa kwenye uwanja mzuri kule nyumbani Chamazi. This time around mnakuja Kirumba Mwanza ambako uwanja ni mzuri ndio, lakini hamjazoea kucheza vile ambavyo mkicheza bora mara zote. Unadhani ni mchezo wa nguvu tu au priorities ambazo zimewekwa na timu kwenye kuangalia namna ya kusecure points?
Na kwangu mimi na wachezaji wenzangu na hizi sisi sio wageni kwenye viwanja hivi ambavyo sio vya kapeti. Kwa mechi itakuwa ngumu na inshallah mimi naamini kesho tutapata pointi 3 kwa uwezo wa Mungu.
Nini kinafanya umezungumza zaidi ya mara tatu kupata pointi tatu? Nini kinawapatia sana ujasiri huo wa kupata pointi tatu hapa CCM Kirumba?
Mimi naamini katika uwezo wangu na wachezaji wenzangu na katika timu yetu, kwa sababu tumejiandaa vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Vipi kuhusu mbinu za mwalimu Rachid Taoussi?
Narudia tena, siwezi kuongelea kuhusu mbinu za mwalimu, hizo ni baina ya mwalimu na sisi, lakini inshallah mimi naamini kesho kwa uwezo wa Mungu tutapata pointi 3.
Nassor Saadun ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Azam FC wenye magoli mengi ndani ya klabu hiyo. Tutegemee mchezo wa kesho dhidi ya Pamba, unaweza kufanya lolote.
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo hautakuwa rahisi. Mchezo utakuwa mgumu na mpira ni dakika 90, kwa hiyo inshallah kesho ndo itaamua kila kitu kesho. Yeah.
Ni eneo gani la Pamba Jiji linaweza likawapa ugumu zaidi kuelekea mchezo wa kesho, na kuangalia mnahitaji alama tatu tofauti na mchezo wa kwanza ambao mlichukua alama moja?
Samahani, naweza kurudia tena?
Ni eneo gani la Pamba Jiji unaona linaenda kuwapa ugumu zaidi kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia mchezo wa kwanza mlitoa sare na mnahitaji alama tatu CCM Kirumba kesho?
Na no comment, siwezi kusema chochote. Yeah.
Ni wachezaji wapi wa Pamba Jiji mnaona wanaweza wakawasumbua kwenye mechi ya kesho?
No comment, siwezi kusema chochote.